Yangu ya biashara uliichora kana ilikuwa na rangi gani hiyo nyota yako? Ilikuwa inawaka mwanga gani? Nyota si ni mng'ao, si ndio? Ah, mbona mnalala? Nyota si mng'ao?
Amen.
Nyota si ni kitu kinacholeta mwanga? Okay, wameiba mwanga wangu. Wewe ulikuwa wapi wanapoiba? Bwana asifiwe. Na ndio maana tunasema ili tuweze kutembea katika nguvu za Mungu tunahitaji sana toba. Kwa sababu ule uzembe tu mpaka wakaiba. Wewe unastahili hukumu, unastahili viboko. Ulikuwa wapi wakakuibia? Lakini huyu huyu anayesema, wengine mmekaa mbali jamani, mnajitenga na kanisa. Mzee, sogea kidogo, umekaa mbali sana. Unajua mtu akishazoea mahali kukaa Jumapili asubuhi pana madhabahu nyingine utafute, uweze ukakaa Jumapili pale pale. Bwana asifiwe. Unajua kuna mahali kila mtu ana madhabahu kake kanisani. Achana na hiyo madhabahu. Ukimhamisha mahali alipozoea kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio maana tukija humu asubuhi watu wanapenda kukaa hapa nini na nini. Hivi mama Ngai unaweza kukaa hapa Jumapili? Hauwezi kusikiliza neno hata lala. Hata ibada ilikuwa mbaya. Lakini akija asubuhi hawezi kukaa nako kaaga tu. Hakwendi. Wewe siku moja tumwalike Zawada aje afundishe madhabahu. Ana somo moja anafundishaga linahusu madhabahu. Madhabahu yako iko wapi? Yaani tuna madhabahu tunayoiendea kama kundi. Yaani humu tunapokuja tuna madhabahu tunayoingia kama kundi, ambayo hiyo anakaa kuhani. Lakini kuna madhabahu ambayo wewe unakutana na kuhani mwenyewe. Yaani sio kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Mimi sikujuaga zamani, sikujuaga. Nilikuwa kila mahali, kama mahali nikaanza kuombea na kuta kila siku nasukuma kwenda pale. Watu wakaanza kufuatilia. Huyu alipiga magoti hapa, akienda pale naye anakuta nguvu za Mungu. Wakaanza kuwahi. Kwa hiyo pale ni timing. Unakuta huyu ameshawahi pale. Huyu ameshawahi pale. Dawa ni moja. Zingira madhabahu yako na moto. Bwana asifiwe. Anaweza akakuwahi mtu kwenye kijiwe chako. Madhabahu inatengenezwa, madhabahu inaandaliwa. Unajua watu wanafikiri madhabahu inakuja tu. Biblia inasema Abraham akaambiwa uzao wako utakuwa kama hizo nyota unazoziona, kama mchanga wa baharini. Inasema Abraham akamjengea Bwana madhabahu, akamtolea sadaka. Unajua saizi kiwango cha watu kujenga madhabahu kila siku kinapotea. Ukiona nguvu ya kutoa sadaka inaanza kushuka, ujue kiwango chako cha mzunguko wa fedha kinapotea, na kiwango cha kurudishwa kinahitaji madhabahu. Madhabahu ndio ina uwezo wa kurudisha mzunguko. Shida watoto wa Mungu hatutafakari tunapokutana na vita, hatutafakari juu ya madhabahu, hatutafakari juu ya mlango wa kututoa kwenye ile vita. Takupatia utajiri. Maana kila unachokitaka kwenye maisha yako hakiwezi kuja hivi bila nguvu. Watu wengi wanalialia tu kanisani, hawataki kutafuta nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yako machozi ya kuhitaji nguvu, yako machozi ya uzembe. Kama juzi niliwaambia kila siku Yesu, Jumatatu, Jumanne tena utamsikia Yesu. Nasema naam. Kusema hawezi, anaondoka. Nimeona uwepo wa Bwana, nimeona. Umesema nini kwenye uwepo wa Bwana? Kesho kutwa Yesu. Jumatano, Alhamisi Yesu. Mpendwa, vipi leo ibada? Nimeona sana uwepo wa Bwana. Huo uwepo wa Bwana tunauhitaji kwenye matokeo. Mwambie jirani yako tunauhitaji kwenye matokeo.
Tunauhitaji kwenye matokeo.
Kwa sababu mahali palipo na uwepo Heshima na uweza na nguvu na utukufu vina wewe Mungu. Sasa kama uwepo wa Mungu ulikuwepo ndani yako na ulikuwepo mahali, je, hizo nguvu zilikuwepo? Na kama hizo nguvu zilikuwepo, zimeleta matokeo gani kwenye maisha yako? Impact gani imetokea? Matokeo yepi yapo? Kama sio wale waliokosa Yesu, hebu sema Yesu.
Yesu.
Nataka niwasikie. Sema Yesu.
Yesu.
Nini kimetokea? Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako changamka. Mwambie jirani yako changamka. Kwa hiyo hauwezi kutoboa kama mahali unapotaka kujenga hauna nguvu za kujenga. Ili ujenge nyumba panahitaji nguvu. Ili ufanye biashara panahitaji nguvu. Haleluya. Ili uhubiri kama unavyoona nimesimama hapa panahitaji nini? Nguvu. Unajua watu wanafikiri kusimama madhabahuni ni kawaida. Njoo jaribu wewe. Ukikaaga huko unaweza ukakosoa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana asifiwe. Ukikaa huku unaweza ukajua wewe unaweza. Na una uwezo wa kuona makosa mengi sana. Lakini tukikunyofoa huku tu, ukaambia angalia hapa. Utakapofika hapa mbele, cha kwanza unagundua naye kudai deni yumo. Nguvu tu ya kukabiliana na hiyo sauti ya deni. Papo kasema cha Yesu kitatoka wapi mdaiwa? Kwa sababu Yesu ni nguvu, sio mdaiwa. Yeye alishalipa deni lake la damu. Alafu oh. Jamani, unanielewa sasa? Yaani kusimama tu hapa mbele, ukija kusimama tu, ukichungulia waliokaa ghafla unakuta naye kudai yumo. Na jana ulimwambia nimesafiri, kumbe ndo ameamua kusali kwenu. Bwana asifiwe. Kumbe amekuja msibani kwa jirani, niende kwetu Nzovwe, kuja nikasali hapa hapa. Ndio umekaa mbele. Haleluya, tutaimba siku ya mwisho tulivyovushwa na Bwana. Kuja kuangalia hivi, anayekudai yumo, mmevushwa wapi? Lipa deni la mtu. Na ndio maana nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakao uteka. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Manake nini? Hata kama mimi ni mdaiwa, wala sijamkimbia anayenidai, na nimemwambia wala usitegemee nitakulipa kesho hela yako, sina. Subiri baada ya wiki mbili ndo nategemea kupata hela. Na amekuja humu bado wiki mbili hazijatimia, na anasema namshukuru Mungu nimemwona na rafiki yangu yumo. Napata ujasiri wa kumwambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia vita iliyoko kwako juu ya uchumi inatafuta mlango wa kukuzuia usitimize mapenzi ya Mungu. Inatafuta mlango wa kufisha ile nyota, kile kibali cha Bwana kitoke kwako. Nyota ni kibali. Amen. Mnaitikia kwa shida, mmekamatwa wote.
Amen.
Jamani, haleluya. Kwa vita ulio nayo, vita unayozopitia nyingi, asilimia kubwa zinatafuta kilichopo ndani mwako, zinatafuta nyota yako. Wengi mtu nyota tulishazima.
Wengi humu nyota zilishazima. Sikiliza, ukipata kibali hata ukienda sokoni. Sikiliza, mimi nataka niwaambie, mahali palipo na uwepo wa Bwana pana mvuto. Yaani hata kama nataka nitoe mfano wa nyanya tena, jamaa amekasirika pale. Narudia, hata kama nyanya zimesinyaa, uwepo wa Bwana ukija, watu wanaona nyanya zako nzuri. Tena watazibeba mpaka nyumbani, alafu watakwambia hizo nyanya umemaliza? Unaambia zipo, uniwekee tena, zina mchuzi mzuri. Sikiliza, yani watu wa kila mahindi yako uliolima wewe, nitakiwa sijui mapepo nyumbani, hamna. Ili mradi walinunua ugali kwako, kila atakaye kula hamna kumima na wachawi. Na wanajiuliza, yani ukiendaga kwa mama fulani ukinunua vitu hata nyumbani unakuwa na raha, unapokula yani chakula chako watoto wanafurahia. Sikiliza, Bwana ana nguvu mpaka kwenye vitu tunavyouza. Nguvu ya Mungu ikiondoka kwenye vitu tunavyouza ndio mwisho wa wateja. Wewe nyanya zako wakiunga tu mboga na chacha, watanunua kesho. Wanasema nyanya fulani ni kali. Nataka kuulage hapo hapo. Kama nataka kulaza mboga. Sasa Waafrika wana mtaji wa kutokuweka tu mboga. Kwamba nimekula vya leo vyatosha kwa leo, ya kesho itajisumbukia kama Biblia inavyozungumza. Tunakula kwa hofu, maana hatujui kesho itakuwaje. Ndio maana tukichinja kuku tunaleta, tunakatakata vipande vingi ili vibaki. Yaani watu wanafikiri wamekula vikuku, kumbe wamekula kapande. Na kesho ana hofu ya kesho. Wakati Biblia inasema ya kesho itajisumbukia. Mwambie jirani yako, ya kesho itajisumbukia. Yatosha. Haya ya leo yatosha kwa leo. Na ndio maana nasema mtakula chakula cha uvivu. Chakula cha uvivu huwa kinaleta hofu. Amen. Kwa sababu kuku hawazaliani, kuku hawaongezeki. Unachinja kuku, umemwona mgeni na moyo umefyatuka. Unakula chakula huku moyo umefyatuka, hufurahi. Unajua kuna watu jogoo zinawasumbua, wakula nyumbani hawapo na haujuagi kuuza. Zinagombana kila siku. Ila kitaka kuchinja wakula ndani hawataki. Kwa natamani wageni waje ila wachinje. Mwingine anasema kuna mtu anaweza asipende kula kuku, mchungaji umongo. Unakula chakula cha uvivu. Mwambie jirani yako unakula chakula cha uvivu. Na ndio maana huwezi kuwa na furaha. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sema vita ni juu ya kibali changu. Sema vita inatokana na adui zangu juu ya kibali changu. Kwa elewa, kila unachopambana nacho kinatafuta kufisha kibali chako. Nyewe mnaouza, usifikiri kuuza ni kawaida, kuuza ni nguvu. Lazima tokee mtu mwenye nguvu sokoni, mwenye uwezo wa kufunga pusi wote wanaochukua hela za watu. Atokee mtu mwenye nguvu, mwenye kufunga na kufuta kila mlango ulimo kama paka na manyoka ya kuzuia wengine wasiuze. Nilipata ushuhuda mmoja, japo mimi sikudhibitisha, wakati ninaungua soko la Mwanjelwa. Kuna mtu mmoja alikuwa analia tu, anahangaika tu atoke pusi wake kule ndani. Yaani wenzake wanahangaika hela zitoke ambazo waliuza jana na zile nguo nzuri ambazo waliuza jana, yeye alikuwa anatafuta paka wake Amejificha hapa, mtoe paka. Paka wangu jamaa. Manake akimpata paka tu, hata mkibeba vyote amepata nguvu yake. Mbona mnasema kwenye mnafikiri mapaka yale yanayozunguka sokoni yote ni mapaka? Laleni usingizi. Kuna paka mmoja ametusumbua sumbua sana hapa kanisani. Wako wengi ila yuko mmoja ametusumbua sumbua sana. Baadaye wakaanza kunihadisia, nikamtafuta. Nikaanza kumshughulikia. Kirusha jiwe wala huwezi kumpiga. Kwa hiyo alikuwa anahitaji nguvu nyingine. Tandika kwa fimbo ya pili. Yesu ni fimbo.
Amen.
Amen. Hili napigaga.
Amen.
Yaani ukirusha kule, akienda kwa adui inapinda yenyewe mpaka imkute. Hivi mnafikiri jiwe alilompigaga jiwe lilimfuata lenyewe? Kwa Goliath alikuwa hana ujanja. Hata ngeliepa lilikuwa linamtaka rudi. Huwezi kumtazama Mungu wewe. Jiwe lilimwambia lala, wewe ni mavumbi. Ona mavumbi kwanza. Haleluya. Umewahi tafakari kwa nini? Kwa sababu lile jiwe kikawaida lingekuwa na nguvu yetu ya kawaida, lingempiga, lingemrushia huko. Umenielewa? Lenyewe lilimleta aliko Goliath. Daudi alipigwa, alienda juu, akalalia mbele. Afu ili ampe uhuru jamaa wa kumkanyaga hapa, ila kate vizuri shingo. Maana angemwangalia hivi, mwanadamu ana huruma. Angeza kimbia toka wewe. Sasa alimuinamisha kwanza, alafu akakata kichwa, alafu akanyanyua. Wanawake wakaimba, amepiga makumi elfu. Sauli, wewe miaka yote ulikuwa unasota huko unatumia. Unaiona vita iliyoingia? Fuatilia, baada ya makumi elfu na mamia ndipo vita kati ya Sauli na Daudi iliinuka. Ilihama kutoka kwa Goliath ikaja kwa aliyempiga Goliath. Vita za rohoni hazijalishi huyu mtu amekusaidia kiasi gani. Amen. Ila miungu ikihitaji vita utapambana tu. Na ndio maana usifikiri kila anayeua mtoto wake kwa njia ya uchawi alipenda. Ila ile nguvu, ile vita, aina ya vita inamruhusu atoe mtoto wake sadaka. Na huku machozi yanatoka, na ndio sadaka wanaopokea wachawi yenye machozi. Sasa kama wachawi wanapokea sadaka za machozi, Yesu je? Manake sadaka yote ile inayolenga matokeo ina maumivu ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unasema ibada ya asubuhi mimi namshukuru Mungu inanivushaga, unaijengeje madhabahu? Kama kweli unawakea ibada inakuvusha, sadaka yake ikoje? We ngumu, mkijitahidi ni buku. Mwambie jirani yako, sio wewe unayetoaga buku kila siku. Mwingine ndo moyo umeinama, maana yuko kwenye jero, hata kwenye buku bado hajafika. Sikiliza, ili uziteke nguvu za ibada ya asubuhi, panahitaji pia nguvu ya kuziteka. Mojawapo ni kuijengea madhabahu hiyo ibada. Yaani ibada yoyote hiyo ukitaka itoboe kwako, lazima uijengee madhabahu. Sauti yoyote ile ukishaisikia ukagundua hapa ni Mungu amesema na mimi, lazima uende ujenge madhabahu. Na ndio maana siku moja niliwafundisha, ukisikia hapa ni Mungu amesema, ukitaka lile jambo likae kwako, hata kama ulikuwa huna sadaka, basi toaga kitenge ulichovaa muda ule unaposikia sauti. Sisi tunakujaga kutoa sadaka, Bwana Yesu alishapita muda. Hawajanielewa. Yaani tunakujaga kutoa sadaka za sheria. Yaani itakiwa tukikaa humu Jumapili, vyombo vilivyotakiwa viwe vinakuwa na hela nyingi hivi, visivyo na sheria, vinavyopokea sheria ya uzima. Yaani unatoa sadaka pale wingu la Bwana lipo, na unasikia Mungu anasema na mimi pale, ndio unataka kunyanyuke haraka uende kumshukuru Mungu kwa ajili ya lile wingu, alafu kiachilia nguvu katika lile wingu, utashangaa matokeo nyumbani. Sasa watu hatutoagi sadaka, tunatoa hofu ya sadaka.
Hatujawahi toa sadaka. Tunatoa sadaka ya sheria. Ile sadaka inayotokana na nguvu hatuitoi. Sadaka tunayotoa sisi ni ya kujihurumia. Hatutoi sadaka yenye kuhitaji nguvu. Sadaka yenye nguvu ina machozi nyuma yake, ina maumivu. Abrahamu, nataka nikubariki. Ndio. Na unanipenda kweli. Tolee mwanao Isaka awe sadaka kwangu, ni mle. Wachawi walishafanya mazoezi ya kula watu kwa sababu walisikia kwa Mungu alitaka kumla Isaka. Sasa wenyewe wakafanya kweli, maana hawana nguvu ya kurudisha, wana nguvu ya kutoa tu. Hivi mnajua wachawi hawajuagi kurudisha? Mnajuaga hivi? Kurudisha hawajui. Biblia inasema muogopa aliye na uwezo wa kutoa na kuutoa. Yupo anayetoaga tu, kutoa hajui. Yupo anayejua kutoa tu, kutoa hajui. Mungu anafanya mara mbili, adui anafanya mara moja, uwezo wa kurudisha hana. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Sikiliza, ili nyota yako isimame na isipotee, inahitaji nguvu ya kuisimamisha. Na ukisha kuwa tu nyota yako ikitaka kuwaka tu, maadui wanashughulika isiwake, kwa sababu mahali palipo na nyota heshima ipo. Sema heshima ipo. Mahali palipo na nyota mamlaka ipo. Mahali palipo na nyota mng'ao upo. Na ndio maana ukishakuwa na nyota tu ikasimama, hata marafiki utakuwa nao wengi, na panahitaji uwe makini, maana utapokea na maadui. Na ndio maana maadui ili wakuteke wanatengeneza urafiki kwanza, wanatafuta njia za urafiki, na panahitaji kuwa makini sana. Mtumishi wa Mungu mmoja siku moja akashangaa mtu anakuja na sadaka mbele kwenda kumpelekea, akamwambia okay, naomba mpelekee mchungaji wako pale. Akagoma. Mimi nataka nikupe sadaka. Nimeambia mpelekee mchungaji wako, kama hutaki rudi na sadaka yako. Kumbe yeye tanga ananyanyuka kule, Mungu ameshamuonyesha ile sio sadaka, ni vita, na dawa ya ile vita ni mchungaji wake. Bwana asifiwe. Ikifika tu kwa mchungaji wake atapigwa na ile sadaka, na yeye akagundua nikipeleka kule napigwa, maana imelenga mtumishi. Alafu si kila kitu, si kila kitu, si kila chakula unachoandaliwa karibu mpendwa ni cha upendo. Vingi vina madhabahu ya kuua kusudi la Mungu kwako, na kwenye vyakula wengi ndio walikopotea. Haleluya jamani, haleluya. Na watumishi wa Mungu wengi kwenye vyakula owe, maana wana njaa. Wakiona makuku yamefanya hivi, wanaahirisha mfungo. Bwana unajua, si ndio? Hampo? Wanasema unajua, nilifikiri nimeingia kwenye maombi, kumbe adui alikuwa ananitega, alijua wakati wangu wa kula nyama umefika. Nilimtenda jeuri nikala. Ulimtenda jeuri? Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 7 mpaka wa 11. Mwanzo 37 mstari wa 7 mpaka 11. Ni habari ndefu lakini naisoma kwa kifupi hapo. Mungu akitujalia tunaweza tukasoma wakati mwingine. Hebu tuanze ule mstari wa 5.
Yusufu akaota ndoto. Nimeanza mstari wa 5, si wa 7 sasa. Maana nikianza nyuma utanielewa vizuri. Yusufu akaota ndoto. Sema Yusufu akaota ndoto.
Yusufu akaota ndoto.
Rudia tena, sema Yusufu akaota ndoto.
Yusufu akaota ndoto.
Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Sema akawapa ndugu zake habari. Habari ya nini? Habari ya nini? Alafu nao wakazidi kumchukia. Ina maana walikuwa wanamchukia, lakini alipoleta ndoto. Sikiliza, unafikiri chuki ilitoka wapi? Muulize jirani yako, unafikiri chuki ilitoka wapi? Naongea na nini? Mwambie jirani yako, unafikiri chuki ilitoka wapi? Ndoto yake, chuki yake ilitoka hapa. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Sikiliza, walikuwa wanasema naye kinafiki, sio kwamba walikuwa wasemi naye, ila sio katika amani. Amen. Mbona mnaitikia vibaya? Mkula usiku tuanze kukoroga uji ndo tuanzage neno la Mungu. Haleluya. Biblia inasema sio kwamba alikuwa hasemi na ndugu zake, umeelewa? Ila alikuwa hasemi na ndugu zake kwa amani, kwa sababu moja, kile alichokuwa amekibeba Yusufu kilikuwa hakiwezi kuchangamana na ndugu zake. Ndugu zake walikuwa waongo, ndugu zake walikuwa wazinifu, labda ndugu zake walikuwa na tabia zilizo mbaya. Wakati mwingine walikuwa wanakata kondoo manyoya wanauza huko huko, alafu wanamwambia bwana babao, malisho saa hizi kuna baridi, manyoya hayakui haraka. Lakini Yusufu hakukubaliana na uovu wa ndugu zake, aliamua kumpa baba yake habari. Baba, hapana, kuna jambo 1 2 3 4 5. Lakini wewe angalia, sio kwamba Yakobo alimpenda Yusufu tu kwa sababu eti alikuwa ni mwana wake wa uzeeni. No, alikuwa na uwezo wa kusema habari njema kwake. Alichopendwa Yusufu na babake ni juu ya taarifa anazozitoa. Taarifa zake zilikuwa sahihi, taarifa za ndugu zake hazikuwa sahihi. Na hakuna mtu anayeweza akampenda mtu asiyempa taarifa sahihi. Hakuna mtu anayeweza akampenda mtu anayemdanganya. Kama vile wewe unavyomdanganya Mungu kwamba unampenda, unakuja asubuhi alafu huwezi kuishi naye. Waongo wengi wamekuja kanisani. Mtazame mwenzio, mwambie wewe sio mwongo wewe. Haleluya. Taarifa tunazotoa kwa Mungu ni tofauti na maisha yetu yaliyoko ndani. Watu wakituangalia wanaona ni wachungaji wazuri, wanaona ni waumini wazuri, wanaona hao wanafaa vizuri, lakini kilicho ndani mwetu hakuna. Mbele za Mungu kina harufu mbaya, taarifa ni mbaya. Sasa Biblia inasema Yakobo akampenda Yusufu. Kwa nini? Alikuwa anamletea habari njema, alafu mtoto aliyemzaa mwishoni kwenye uzee wake. Biblia inasema ndugu zake wakamchukia kwa sababu wakajua anapendwa na babake. Sijaona watu kuitikia. Biblia inasema Yusufu alichukiwa si kwa sababu tu labda ya maisha, kwa sababu alitambulikana kuwa ana kibali machoni kwa babake.
Kwa walichokuwa wanakichukia ni kile kibali. Sema kibali. Sema kibali. Sema kibali. Wewe ukitaka kusema sema, jaribu kukaa na mtu maarufu kwenye eneo unalokaa. Bwana asifiwe. Kama watu wakiona mtu anaongea na mchungaji, wana uwezo wa kumgeuzia maneno, badala ya kusema anaongea naye, wanasema anajipendekeza. Hivi mimi nagawa sukari hapa mpaka mtu ajipendekeze kwangu? Yaani kuna vitu vingine sana watu unakuta zile sauti zikisikika kwa wajinga, nao wanaitikia ila kweli, ila kweli anajipendekeza sana huyu. Anajipendekeza mchungaji ana kitu gani cha kumpa mpaka ajipendekeze? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, na ile ndoto akawaambia habari ndugu zake, na wakazidi kumchukia. Mstari wa 6 anasema akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Sema ukasimama. Sema ukasimama. Ili umzalie matunda Mungu, lazima mganda wako. Watu miganda huu mikeshalala siku nyingi. Wengine hata miganda yao hawaijui. Hiyo ndio hatari. Mwangalie mwenzako. Hivi wewe kweli mganda wako umesimama? Ona muulizani, wewe mgeukie huyo wa nyuma hata kama ni mama. Mgeukie. Mwambie wewe mama, mganda wako umesimama. Mwingine anaanza kusema ningejua nisingekaa na mama. Unajua wengine hata mama wanamchukia. Wengine wanachukia paka mama. Ukimchukia mama yako mbinguni sahau. Ila mbinguni kuzuri.
Mganda nini?
Mwambie jirani yako, mganda wako umesimama au umelala?
Mimi sijui mganda wangu mchungaji, mimi sijui mganda ni nini.
Sina soma Biblia hapo. Kwani hujasikia bwana soma Biblia?
Ndio mganda, mganda ni nini sasa ile?
Nirudie, hamjasikia? Biblia inasema hivi. Yusufu akawaambia, tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani.
Mganda.
Umewahi ona ngano vile vitita?
Ngano, matita yale.
Ndio vinaitwa miganda.
Sawa.
Umekatakata ndizi unavika. Tena wewe bwana chukua Kinyakyusa.
Tingosa. Tingosa.
Ah, wewe Mndali wewe ngosa wapi wewe? Waulize Wandali ndio wanaijua Biblia hapo, Wanyakyusa. Wanyakyusa ndio kinafanana. Unaona, anasema mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaanguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno. Ndoto ilikuwa kama ndoto, maneno. Hivi nafikiri maneno waliyachukiaje? Yalikuwa na nguvu. Yaani akisema ile ndoto walikuwa haisikii ndoto, walikuwa wanasikia nguvu iliyoko kwenye sauti ya ile ndoto. Na ndio maana nguvu iliyoko kwenye sauti ya ile ndoto inasema, wakasema ina maana wewe, sema ina maana wewe, sema ina maana wewe. Yaani huyu yeye ndo, yani huyu ndo wamemchagua, yani huyu hana kitu, yani huyu. Maneno yalikuwa na nguvu. Maneno ndo haya. Anaposema jamani, niliota ndoto, lile neno ndoto lilikuwa linawachoma ndani, ndoto. Alafu miganda ilianguka. Umeelewa? Yeye anazungumza habari ya ndoto, lakini angalia, wanayachukia maneno. Kwa nini? Yale maneno yake yalikuwa yanaingia ndani, Ni kutokana na ndoto iliyoko ndani mwako. Sema amen. Amen. Tunapozungumza ndoto sio kule kuota. Vita yako ni dhidi ya jukumu aliloliweka Mungu ndani mwako. Ndio maana unasikia watu wanakuambia bwana, ng'ang'ana kutimiza ndoto zako. Ng'ang'ana kutimiza ndoto zako. Ng'ang'ana kutimiza ndoto zako. Mmoja akasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu aliyonitendea, watu waone ndoto zangu zikitimia. Alisema watu wangu watajenga nyumba na watakaa ndani. Maana yake wasio wa kwake watajenga nyumba, hawatakaa ndani. Kumbe ili uweze kutimiza ndoto panahitaji nguvu. Mwambie jirani yako panahitaji nguvu. Mwambie jirani yako panahitaji nguvu. Mwambie jirani yako panahitaji nguvu. Akaota tena. Hey. Sema akaota tena. Yaani nyota haizimagi hata ichukiwe. Amen. Hata wakukatae, hata wakupinge. Nilimfurahia mkuu mmoja wa mkoa alisema, najua nachukiwa, lakini Mungu akinipa kuongoza mkoa wenu masaa 12 cha Bwana kitafanyika. Yaani watu watajua tu alipita mkuu wa mkoa fulani na alibadilisha. Alisema, yaani hata kama mkinichukia, lakini Mungu akiniruhusu kuongoza huu mkoa nusu siku masaa 12 nitafanya. Niliyasikiliza yale maneno, ndipo niliandika hiki kichwa. Hiki kichwa sijawahi tafuta notice zake. Nikaandika, kumbe vita ya mtu ni juu ya ndoto zake. Yaani anawaambia nikiruhusiwa masaa 12 kusimama kama mkuu wa mkoa huu, ndoto yangu itatimia. Nitafukuza hata wawili mafisadi, watajua walitengwa hali fulani, wakati wa fulani fulani aling'oka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu halitembei na tumejaa na manunguniko na masikitiko na magombano ndani ya kanisa, kwa sababu watu wengi miganda yao imelala, misuke ya miganda yao imelala. Angalia mstari huu wa 9, anasema tena akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi? Sema, je mimi? Mbona hamsemi? Mmeogopa kwa sababu mmetawaliwa. Sema, je mimi?
Je, mimi?
Baba yake anambia, je mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake alihifadhi lile neno. Sikilizeni, sema Waswahili wanasema uzee ni dawa. Bwana asifiwe. Babake alikuwa anampenda na babake alikuwa anajua hila ya ndugu zake. Sema babake alikuwa anajua hila ya ndugu zake. Sasa huyu mzee akitamka hivi, je, mimi na mama? Kwa hali ya kawaida unaweza ukafikiri alichukia. Alitaka ndugu zake wasijue yeye amekubaliana na mtoto, wakijua wanaweza wakamuua. Babake akatambua, mwanangu ndiye atakayesimamia mlango wa nyumba. Alichokuwa nahangaika baba Ni namna ya kuzificha ndoto za mtoto wake zisije zikakatiliwa na maadui. Kwa nini? Baba yake alikuwa anajua hao wote wanahusuda, ni wauaji hawa, ni watu wa ovyo hawa. Wakishajua kinachokuja mbele yao, na bahati mbaya huyu anayezungumza ni mdogo kuliko wote, umri wake wa kuweza kuwahendo, yani kuwatawala, kuwamiliki, kuwaongoza bado. Ile ile nguvu aliyowekeza Mungu ilishafika kwake. Ndio unakuja kugundua kwa nini baba yake alimpenda, alishajua Mungu alichoweka ndani kwa mtoto wake. Wewe watoto wako unajua Mungu ameweka kitu gani? Mtoto wa kwanza Mungu ameweka nini kwako? Baba hajui, mama hajui. Mtoto wa pili baba hajui, mama hajui. Mtoto wa tatu, wengine mna watoto mpaka 6 mpaka 7, wengine Mungu amewajalia mpaka 9 mpaka 10, lakini hakuna mtoto hata mmoja unayemjua na wala hujui nani atasimamia ndugu zake. Na sifa ya Mungu haangaliagi umri. Amen. Anaangalia aliyebeba kusudi kubwa, ndiye anampa nafasi. Wengine wote sio kwamba hawana makusudi yake, wala Mungu hajaweka vitu kwao, ameweka. Wengine ndo wale wamefikia talanta. Amen. Jamani, amen. Automatically aliyefikia anaondolewa kwenye nafasi yake. Sasa unakuja kugundua baba yake alikuwa anajua kabisa, na ndio maana aliwekeza kumpenda, na ndio maana baba yake aliwekeza kumlinda. Na alipogundua ameanza kuchukiwa na ndugu zake, akamtoa kule wanakochunga, akaamua kukaa naye jirani. Unafikiri kwa nini Yusufu baba yake alianza kukaa naye nyumbani, alikuwa haendi kuchunga? Ukisoma huko mistari ya kwanza inasema Yusufu alikuwa na tabia ya kuchunga mifugo ya kondoo ya babake pamoja na ndugu zake. Alipoanza kuonyesha kile kilichoko ndani mwake, baba akamuondoa miongoni mwao, maana akajua hawa watamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema. Ukisimama kutimiza kusudi lake kwa uaminifu, hata ndugu zako wote wakuinukie, yeye atakupigania mpaka utafika mahali. Hata wakuuze utafika tu. Hata wakusimange utafika tu. Hata wasema huyo wa ovyo, huyu ana maneno machafu, sijui ameendaje, anazungumza vibaya, utafika tu. Watakuwa wanaiona ile nyota ya asubuhi iking'ara ndani mwako. Sema amen. Nyota haizuiliwi na mtu, ila mwenye nyota anaweza kaizimisha. Haleluya jamani, haleluya. Hata kama marafiki zako watakuinukia, hata kama ndugu zako watakuinukia, ukisimama upande wa Bwana, kibali chako kitatembea tu. Hata wakusimange vibaya, Bwana atakuvusha tu. Hata wakuseme vibaya, Bwana hata wakukatae, hata wakunyoshee vidole, hata waseme lolote wanaloweza, ukiruhusu nguvu ya Bwana ndani mwako, na nyota yako itawaka asubuhi.
Amen.
Lakini tambua, nyota yako ina vita. Mwambie jirani yako, nyota yako ina vita. Muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumeshindwa kutembea na kutimiza mapenzi ya Mungu, na hatuzioni baraka za Mungu kwa sababu nyota zetu zimeshazimishwa, miganda yetu imelala. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Wazazi wengi hatujui watoto wetu Mungu alichoweka ndani mwao, na ndio maana nilikwambia wiki iliyopita, usipotimiza kusudi la Mungu ndani mwako, usitegemee baraka. Na ili ufike kiwango cha baraka, lazima ushinde misukosuko na majaribu njiani. Angalia, Hamjanielewa? Hamjanielewa? Aliyekwenda kuwapelekea chakula ndugu zake ni nani? Aliyekuwa anaenda kuwajulia hali ni baba yake, ni Yusufu. Pamoja na kwamba baba amemzuia, yeye leo upendo ulibaki. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa na upendo wa Kristo ndani hahesabuki mabaya ya watu, hahesabuki waliomchukia, hahesabuki maneno ya ovyo. Wale waliomuuzi anawapa chakula, wale waliomtukana anawakaribisha nyumbani kwake, wale waliomzila anatamani wapatane nao, anasema wewe ni ndugu yangu, kwani tugombane? Bwana Yesu asifiwe. Yusufu angesema mimi baba siwezi kuwapelekea chakula, wale wananichukia, angekosana na muujiza wake. Kumbe ili afike kwenye kiti cha Farao lazima apeleke chakula. Bwana asifiwe. Ili afike kwenye kiti cha Farao lazima tupe shimoni. Ili afike kwenye kiti cha kifalme lazima auzwe. Ili afike kwenye kiti cha ufalme lazima ashinde dhambi ya uzinzi kwanza. Lazima afike penye mikono ya mke wa Potifa. Na Bwana anatamani uvuke mahali ulipo. Sema amen.
Amen.
Simama. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba toba.
naomba toba.
Sema Bwana Yesu, naomba toba.
Bwana Yesu, naomba toba.
Nimezimisha nyota yangu,
Nimeizimisha nyota yangu, naomba toba.
naomba toba. Nimefukia talanta yangu,
Nimefukia talanta yangu
huku nalia, Yesu uko wapi?
huku nalia, Yesu uko wapi?
Kumbe mimi ndo nimefukia nguvu zako.
Kumbe mimi nimefukia nguvu zako.
Ninaomba toba leo.
Ninaomba toba leo.
Ninapoanza somo hili,
Ninapolianza somo hili,
fungua ufahamu wangu, nielewe kwa usahihi
fungua ufahamu wangu, nielewe kwa usahihi
ni wapi nilipofukia nyota yangu
ni wapi nilipofikia nyota yangu na maadui wakapata nguvu ya
na maadui wakapata nguvu ya kuikanyaga. Fungua akili yangu e Bwana,
Fungua akili yangu e Bwana, wiki hii nipate kuelewa na kujua nguvu yako katikati ya maisha yangu.
wiki hii nipate kuelewa na kujua nguvu yako katikati ya maisha yangu. Ni wapi nimepoteza kusudi lako, na ufungua moyo wangu sasa, katika jina la Yesu naomba toba.
Ni wapi nimepoteza kusudi lako. Na ufungua moyo wangu sasa, katika jina la Yesu naomba toba.
Weka mikono yako kifuani, tuliza moyo wako kwa Mungu. Acha ujinga na uzembe mkubwa ulioubeba. Mungu hakukuumba na amekulinda na magonjwa na vita mpaka saizi ni upo hai. Usifikiri ni kwa ajili ya watoto wako. Wengine mnafikiri Mungu amekupa muda huu wa uhai ili waone watoto wako na wajukuu. Hilo Mungu hana mpango nalo. Wajukuu wako, watoto wako, yeye anajua namna ya kuwalinda peke yao. Wana nafasi zao, nao wao wana karama zao. Yakobo alipiganiwa na Mungu peke yake, na Yusufu alipiganiwa na Mungu peke yake. Yakobo alikaa kwa Labani akichunga ng'ombe na kondoo, lakini sio vita aliyoipitia Yusufu. Vita ya kwako na ya watoto wako ni vitu viwili tofauti. Kila mtu ana vita kulingana na kipawa alichoweka Mungu ndani yake. Mungu anaangalia cha kwako. Unataka baraka za Mungu juu ya watoto wako, simamia kusudi la Mungu kwako. Nyota yako umeizimisha, haiwaki, na hujagundua vita iliyopo ni juu ya nyota yako. Wamekupa majina mengi na unakasirika, unalia badala ya kusimama na Bwana. Wewe unasikiliza sauti za wanadamu zinazokukera. Unasikia wanakuambia mwota ndoto huyu, mwota ndoto huyu, liangalie liota ndoto. Kumbe hizo sauti kazi yake ni kukutisha ili usisimame kwenye kusudi la Bwana. Ng'ang'ana na Bwana. Umefungwa kwenye maisha yako, Kwa sababu tu hujaruhusu kusudi la Bwana ndani mwako. Nyota yako umekubali izimishwe. Umebeba viasira vimezimisha nyota yako. Umebeba maneno ya watu waliokuhadisia juu ya watu. Umeanza kuchukia watu. Hiyo roho ya kuchukia watu ni mlango namba moja wa kufisha kile kilichoko ndani mwako. Wewe unafikiri unachukia watu, kumbe unachukia nyota yako. Hujui ile vita ni kwa ajili ya nyota yako. Jifunze kuanzia leo kutembea kutafuta utakatifu na nguvu ya Bwana. Uwe kazini, uwe ofisini, uwe kwenye biashara. Ile biashara yako tu itakuonyesha. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako na watumishi wako. Tumekuja kwako asubuhi ya leo. Wengi nyota zetu zimezima kabisa. Wengi tumezimisha makusudi yako ndani mwetu. Wengi vibali vyetu vimeondolewa kama Kaini. Bwana unamuuliza Kaini, ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko mbele yako inakupotea, inaenda kufisha kile Mungu alichoweka ndani mwako. Kwa damu ya Yesu, Bwana akupe neema ya kuona kile kilichofikiwa ndani mwako kinarudishwa kwa damu ya Yesu. Bwana akupe neema, fungua moyo wako katika jina la Yesu. Hiyo mishale iliyozimisha nguvu yake irudi, irudi. Hiyo mishale iliyozimisha nguvu yake irudi ilikotoka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu, fufua nyota za watu ziwake asubuhi. Nyota za watu zimezima kwenye biashara zao, nyota za watu zimezima kwenye ndoa zao, nyota za watu zimezima kwenye maisha yao. Ndani yao kumekuwa ukiwa, utupu umekaa ndani. Katika jina la Yesu aliye hai, Mungu fungua fahamu zetu, kila mmoja jue vita inakotoka na sababu ya ile vita na namna ya kubeba nguvu ya kuiondoa ile vita, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mazoea yasiyotupa nguvu ya kutafakari na yakemea, toka kwa jina la Yesu. Mungu, leta nguvu mpya na nuru mpya na fahamu mpya juu ya watu hawa. Bwana Yesu, naomba tangulie kila mmoja na kwenda kazini kwake, uso wako uende pamoja naye na baraka zako Mungu ziwe juu yao, wakaachilie baraka ya Haruna ndani yao, wakone kufunguliwa, wakone mwangaza, wakaone nyota zao zilikofukiwa, wakapate nguvu ya kutoa vifuse vilivyokandamiza ile talanta uliyoweka ndani yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni niko ambaye niko, kajidhihirishe katika kusudi lako na mapenzi yako ndani yao, wazione baraka zako kwa jina la Yesu aliye hai. Takasa mikono yao inapokuja kuletea sadaka na uwabariki. Ninaomba Bwana utupe riziki ya siku ya leo kwa kadiri ya uhitaji wetu, na tutembee kwa furaha wakati mahitaji yetu yanatimizwa katika jina la Yesu. Tupe kutafakari vyema na utulivu mwema kwa siku ya leo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu akubariki. Nikutakia kazi njema na baraka za Mungu ziwe juu yako. Amen.